Yes, hatimaye pia Kiredio tuko naye bwana. Kiredio inakwaje? Uko poa?
Shwari ndugu yangu, kama kawaida kabisa.
Maisha fresh sasa hivi.
Fresh ya nini?
Umejipata.
Ah, bado. Nashangaa napokea simu nyingi za hongera, sijui nimefanya nini.
Yaani kuwapo tuna na watu wakubwa kama wale tayari, yani umeshajipata.
Ndio maana nimepokea simu nyingi za hongera bwana.
Okay.
Namshukuru Mungu.
Za washikaji zako au home kabisa.
Yaani watu washikaji, wasanii, waheshimiwa ambao wako kwenye nafasi nzuri za serikali. Nashangaa tu wananipigia tu simu. Hongera bwana mdogo wangu. Sasa nimepata nini? Yaani kumekuwa na yule jamaa pembeni hivi yangu, ni hongera kubwa sana. Kwa hiyo ni mwenyewe nimeshangazwa.
Okay. Ile ilikuwa ni mara yako ya kwanza kukutana na Diamond, kukaa naye mnaongea, mnapiga story kabisa, si ndio?
Kwa mara ya kwanza. Yaani mara nyingine ni kwamba tu nahudhuria show zake namuona tu kwenye stage kwa mbali, hanijui. Kwa hiyo nimekutana naye kwa mara ya kwanza akiwa tayari na mimi ananitambua.
Okay. Okay. Kiredio, sio mara ya kwanza Diamond kukusifia kama hivyo. Nakumbuka last time ulikuwa ulilalamika kuhusiana na jinsi ambavyo pia matukio yalikuwa ni mengi na nini, ukamhusisha, lakini pia baadaye alicomment kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinakuhusiana na wewe. Then jana tumekuona huko na Diamond Platnumz. Umepata nafasi kubwa kabisa ambayo pia kuna baadhi ya mastaa wengi sana wanatamani kumsogelea hata kupiga naye story. Take yako ya kwanza ambapo ulipokutana naye ile mara kwanza mmekaa, alikwambia nini?
Mara ya kwanza mimi Diamond tumeongea kama mara tatu tofauti. Mara ya kwanza nimefika pale hivi nilikuwa namsalimia, alikuwa ni Mbosso. Nimeanza kumsalimia Mbosso, Diamond alikuwa amekaa pembeni. Kwa hiyo Diamond alivyoniona, huwezi amini kwamba alisimama. Yaani alikuwa amekaa chini alikuwa anasalimia watu wengine akiwa amekaa pale pale. Alivyoona mimi akasimama. Akaniambia, mdogo wangu, akanikumbatia. Akaniambia, unajua mimi kwa mara ya kwanza nakuona live, nilikuwa sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote. Nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia shukrani. Sasa muda ule pale alikuwa yuko busy, kwa hiyo tukaachana naye. Mara ya pili aliniita mwenyewe. Yaani alikuwa amesimama tu, alikuwa kama anatu inspire vijana. Fanyeni kazi, kila kitu kinawezekana. Akaniona kwa nyuma kule. Wafahamu mdogo wa Kiredio, hebu njoo mara moja. Akaniita. Kwa hiyo nikatoka kule nyuma tena nikaja pale ndo kama ameniwekea mkono. Kwa hiyo nimeongea almost mara tatu hivi na amenipongeza sana kwa kazi zangu.
Okay. Sawa. Hii inakupa nini kwenye career yako?
Unajua Diamond ni msanii mkubwa bana. Mkubwa sana. Mkubwa sana. Watu wengi wanamwangalia duniani. Kwa hiyo mimi mtu ambaye niko Tanzania hapa mpambanaji tu hivi, after jamaa ananifahamu. Mimi ni mkubwa.
Okay.
Mimi ni mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi tumuite Kiredio ni msanii mkubwa.
Kiredio ni msanii, watoto wadogo mnafanya nini Diamond haoni nyie?
Wanafeli wapi?
Mnafanyaga nini? Nyie mnapambania wapi? Watu tupambane tu, kila kitu kinawezekana.
Okay.
Mimi sasa hivi ni mkubwa.
Kwa kweli wewe ni mkubwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mkubwa. Sasa na wale watoto wanakuambia sio na bilioni 2 wale. Sijui kina Clam, sijui Kicheche. Mimi ni mkubwa bwana.
Wewe watuigizie sasa hivi official Kiredio ni mkubwa.
Usiigize, tunataka tukuone hapa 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 hapa. Huo ndio ukubwa.
Kweli mimi mwenyewe naona.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Na jana nimechukua namba Diamond.
Okay. Jana nimekupa namba yake.
Status zangu anaona. Sio unanielewa? Mimi status zake naona. Muda mwingine ana reply kwa emoji. Anasema mastaa wawili tunawasiliana.
Kuna comment moja ya shabiki niliona kipindi kile umejisnap unazungumzia kuhusiana na Diamond alivyo comment pale. Kuna shabiki mmoja akasema, Kiredio amejisnap vile anamsifia mwanaume mwenzake na nini na nini. Hivi kijana anafeli mzima kweli kichwani huyu?
Okay, huyo shabiki cha kwanza inatakiwa mwanasiasa. Akishakuwa mwanasiasa, akitaka teuzi tuwe na rais wa kiume. Aone atakavyokuwa anatoka na sifa. Rais wetu sijui ataanza kumsifia, yani lazima umsifie mwanaume mwenzio ikibidi ili mambo yako yaende. Kwa hiyo sio kwamba unamsifia mwanaume mwenzako kwenye position gani, unafanya nini, unataka nini mbeleni. Ukiwa waziri, rais ni wa kiume, utaacha kumsifia rais? Lazima unataka teuzi pale. Kuna uzito kumsifia mwanaume mwenzako. Kwa hiyo tu yani kwenye maisha hivi vitu havikupeki.
Sawa, mbali na hilo, Diamond ikitokea kwa hiari yake anataka kufanyia kitu kwenye career yako, unatamani akufanyie nini?
Nahisi sana sana ni media coverage ya mambo yangu ambayo nayafanya. Unajua Diamond amekuwa ni mkubwa kwa sababu chochote atakachokifanya yeye ni habari. Akifanya interview hapa hivi, Wasafi wanaichukua kwake kwao ni habari. Kwa hiyo Diamond ana habari kila siku. Akipost Insta story tu, sijui jamani niko single, Wasafi wanaichukua kama habari. Kitu ambacho wasanii wengine wanakikosa kwa sababu yeye tayari ana media. Kwa hiyo mimi nikipata media coverage kwamba mambo yangu ninayofanya yawe ni habari ya Wasafi TV, nimetoboa ndugu yangu. Yeah.
Sawa, Kiredio una shutuma kubwa nyingi sana mitandaoni hata pia mtaani. Unagombanisha sana mahusiano ya watu. Watu wanaanza kukushtumu na nini, ukionekana tu sehemu watu wanakukimbia. Watu wanasema Kiredio bana, ukikutana naye tu sehemu kimbia. Unaweza ukashangaa unapigiwa simu unaambiwa mtaje mpenzi wako. Mpenzi wako ni yupi?
Kwani imekuwa hivi Kiredio?
Imekuwa hivi kutokana na content zimeenda viral, unajua eh? Mwanzo nilikuwa nikiwafuata watu hivi, walikuwa wanajitoa sana, wananisikiza, wana cooperate kwenye interviews. Lakini sasa hivi hata ukiangalia kwenye page yangu, kuna namna fulani hivi I mean content zimeanza kupungua. Sio nyingi kama kipindi kilikuwa ni kila siku, kuna siku tunaweka hata mbili. Lakini sasa hivi naweza nikatoka location na kushoot. Natoka nyumbani na kushoot location. Inapita yani siku nzima sijapata content hata hii. Kila unayemfuata na kukata, kila unayemfuata na kukata, unarudi nyumbani hujashoot hata content moja. Kwa sababu kumekuwa na ugumu. Lakini mimi nasema nawasaidia, mimi niko nawasaidia. Wewe kama ukiniona Kiredio unanikimbia, shauri yako. Utaamua uchague Kiredio au Azuma. Nimemaliza.
Kiredio
Au Azuma. Yaani lazima uchague. Kiredio ni kusaidia kukutoa kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki au baki kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki unachitiwa. Utumie Azuma.
Hivi inawezekana pia Kiredio akaunganisha mahusiano yale ambayo pia yamevunjika?
Sijawahi kufanya lakini najaribu kufanya kwa sababu kitu ambacho nakifanya watu wengi wanakiangalia. Kwa najaribu kuja pia na kitu kipya. Wale watu ambao wameachana niwakutanishe. Yeah.
Kuna umepata malalamiko kwa asilimia ngapi ambao umevunja sana mahusiano ya watu?
Malalamiko ni mengi ya sasa wanaume. Unajua wewe ni mwanaume ambaye mimi sijakutana na wewe. Nimekutana na mpenzi wako ambaye ni wa kike. Kwa hiyo simu ikiingia kwako ukishindwa kumtaja unakuja kunimind mimi. Na mimi kosa sio la kwangu. Mimi ni mwanamke wako nimekutana naye, nimemuomba interview amekubali. Kwa hiyo simu za lawama zimekuwa ni nyingi lakini ni za watu ambao sijawahi kukutana nao.
Uone kwamba unavunjisha siri za wanaume, maana wanaume kama unavyofahamu pia anaweza kuwa na watu wawili wawili.
Ndo lengo. Ndo lengo ya content.
Kwani wewe Kiredio, kwani wewe una mwanamke mmoja kweli? Sema ukweli.
Mimi na mwanamke mmoja.
Ikitokea leo mwanamke akijitokeza kwamba akasema mimi na mimba Kiredio ama mimi Kiredio nimezaa naye.
Yaani huyo atakuwa ni muongo. Labda tu atakuwa na bana anatafuta kwenda mjini na nini. Maana mjini kuna mambo mengi watu wana force. Mwaka wa kuforce huu. Lakini mimi na mpenzi mmoja.
Ndio huyo ambaye pia tunakuona unampost kwenye Instagram. Sasa hii nini?
Kutokana na sababu za kifamilia. Siwezi kumuongelea sana.
Kwa nini kuna shida?
Sababu za kifamilia. Kifamilia.
Kuna shida hapa inaonekana pia kwenye penzi lako na wewe.
Hamna shida. Ama mimi penzi langu limenyoka. Ila sababu za kifamilia, unajua kuna familia nyingine hawapendi mtoto wao kuonekana hivyo sana. Kwa sasa hivi napunguza sana kuzungumza.
Na ndio utakayemuoa lakini si ndio?
Inshallah.
Okay.
Tuko vizuri.
Hawamsumbui sumbui DM baada ya kuanza kumposti na watu mastaa au watu tofauti?
Wanamsumbua sana mbona? Mastaa wote wenye blue tick zao. Lakini kwa sababu za kifamilia tuishie hapo.
Unasoma lakini DM za watu eh?
Mimi nazionaga.
Na wewe pia na DM yako anasoma fresh.
Zote. Simu yangu anashika muda wowote. Yaani kwa mfano sina simu hapa. Niko na simu yangu.
Na kuna wanawake pia wanakusumbua na wewe DM.
Mimi wanawake wananisumbua mastaa.
Wanawake mastaa.
Mastaa wenye ndoa zao ndugu yangu. Hiyo maana nilisema.
Sasa
Hatari! Hatari.
Na unajibu fresh.
Nawajibu sometimes unajua huwezi mtu anapokutafuta hivi mara ya kwanza afu ni mtu mkubwa, huwezi kujua ametafuta kwa nini.
Yeah.
Sometimes ni biashara na nini. Sasa unapofika mbele mbele unaona kama humu sipo. Kosa unajua sasa hivi kwenye dunia sasa hivi hujui nani atakusaidia kesho. Kwa hiyo wakati watu direct. Unaishi naye tu unashangaa nikaa nishakataliwa lakini hajaniambia direct. Maisha yanaendelea.
Sasa waone kwamba una mahusiano yako alafu pia wanaku-DM tena au mastaa.
Alafu ukiwa na mahusiano yako sasa ukiweka wazi ndo watu wanamtafuta demu wako. Yaani mahusiano sasa hivi Tanzania imekuwa sio issue. Sasa hivi mtu anakukuta una mtu afu anakuambia fresh kwa tunafanyaje?
Tuendelee tu.
Si tuipite humu. Wewe na mpenzi wako utabaki hivyo hivyo. Kama ni simu siku niambie nisipige, unaambia wewe usipige. Lini siku nyingine? Weekend nipo nayo usipige. Kingine mtu anapata ratiba nzima. Wewe unaweza kuwa na mpenzi wako na ametulia. Kumbe ukiondoka tu anaanza ameondoka. Kwa mambo ni mengi.
Hivi Kiredio, ili mtu adumu kwenye mahusiano kama Kiredio ambapo pia amedumu sasa kwenye mahusiano, afanye nini?
Atakiwa na pesa sana.
Kumbe ukiwa na mapenzi utakiwa yadumu uwe na pesa.
Pesa tu. Nguvu za kiume zinanunuliwa babu. Pesa inunuliwi, yaani pesa ni ngumu. Ukishakuwa na pesa tu basi mahusiano yako yanaweza kudumu. Mtu anataka amani ya moyo. Mimi sasa unaona mimi nakuwa mpenzi wangu yule ni kwa sababu nina pesa. Mimi sasa hivi nina pesa.
Kwa maana hiyo mpenzi wako naye anakupenda kwa sababu wewe una pesa.
Yaani ni moja ya kitu ambacho kinampa furaha kwa sababu akitaka kusuka naweza nikampa hela, akitaka kununua nguo naweza nikampa hela. Sasa anakuwa anatafuta nini kingine? Vitu vingine hivi vya ndani vyenyewe niko vizuri. Hapo sitakagi, yani sitakagi kabisa, sijui comment ya mimi najijua.
Na mpunga ukikata si atachimba lakini.
Sasa uweze amini sababu za kifamilia zinanikataza, lakini hiyo ni wakishua sana, amenisaidia sana kipindi ambacho mimi nilikuwa sina maisha.
Okay.
Kanilisha sana yule. Na mpenzi wangu kanilisha sana.
Basi sawa Kiredio, pamoja mzee wangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.